Moja kwa moja tuelekee hadi Pwani ambapo washukiwa wawili wa mauaji ya afisa wa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kaunti ya Kilifi wamefikishwa mahakamani Shanzu katika kaunti ya Mombasa. Wawili hao walinyimwa dhamana, polisi wakipewa muda wa wiki 3 kukamilisha uchunguzi wao. Huyu hapa mwanahabari wetu wa ukanda wa Pwani Kevin Mutai na mengi.
Siku 9 baada ya mauaji ya Aisha Abubakar, afisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC huko Kilifi, washukiwa wa mauaji hayo wamefikishwa kizimbani leo baada ya kukamatwa wikendi. Upande wa mashtaka umeiomba mahakama siku 21 kuwazuilia Brian Oyare na Joseph Sande ili kuwapa muda maafisa wa polisi kukamilisha uchunguzi wao.
So the main reason as to why the investigating officer is seeking to detain the suspects is that he requires time to conduct an identification parade, record further statements, and take the exhibits for analysis.
Inadaiwa wawili hao walipatikana na baadhi ya bidhaa za marehemu ikiwemo simu ya mkononi, vitambulisho, vyeti vya kuzaliwa, kadi za simu na hata pesa taslim zenye sarafu ya nchi tofauti. Ni hapo ambapo mshukiwa mmoja alizua kioja alipoiomba mahakama arudishiwe shilingi 50,000 alizokamatwa nazo, akisema alikuwa anataka kutumia akiwa korokoroni. Halikadhalika, upande wa mashtaka ilipinga wawili hao kuachiliwa kwa dhamana, ikizua hofu kwamba huenda wakatoweka, kwani hawajulikani watokako wala hawana simu ya kusaidia kuwatafuta iwapo watakosa kujiwasilisha mahakamani.
The nature of the investigations is for a serious offense, that is murder. I therefore find that there are compelling reasons raised by the prosecution and the investigating officer to deny the respondents bond at this point and also to detain them in custody for the investigations to be finalized.
Hakimu Juma pia ametoa amri kwamba wawili hao wazuiliwe katika kituo cha polisi cha Bamburi na hata kufikishwa hospitalini kwa matibabu baada ya kudai kuwa wamepitia kichapo. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 6 mwezi ujao. Kevin Mutai, NTV katika kaunti Mombasa.